Asifiwe. Nataka niongee na Mlelwa kidogo, sawa? Amen. Niongee na wewe Mlelwa, amen, ambaye unakurupuka kurupuka, sawa? Mimi bwana naongea na wewe kidogo, ila video ya kukufahamisha na kukufundisha mengi zaidi inakuja baadaye, sawa? Naongea na wewe kwa uchache tu kidogo tu, sawa? Yaani tambua kwamba mimi nazungumza mambo makubwa katika ulimwengu wa roho. Yaani naongea mambo mazito ambayo wewe huyajui na huwezi kuyafahamu. Na sio wewe peke yako, wapo na wachungaji kama wewe. Wanasema wanamtumikia Mungu lakini hawajui mambo ya rohoni, mambo ya kiroho. Sawa. Kwa hiyo wanajuaga shetani ndio ana mambo makubwa ya kiroho. Yaani wachawi na watu wengine wanajua mambo ya kiroho mengi na hekima ya kiroho lakini kuliko wachungaji, kuliko Wakristo. Sawa. Kwa hiyo sikulaumu sana kwa hayo nayoongea. Ni kukueleza tu kwamba ni mimi ninazungumza. Yaani unaponisikiliza, nisikilize vizuri na ujifunze ninachokuambia, basi na ujifunze unachosikia. Sawa. Lakini ukitaka kushindana na mimi, ukitaka kujiona mwenye hekima sana, ndugu yangu, utafeli. Kwa sababu mimi naongea vitu vikubwa sana katika ulimwengu wa roho ambavyo wewe huvijui, lakini vinakuja mbele yako. Sasa nikiongea afu vikakukuta, ninavyoongea mimi na vinakuja kukukuta. Alafu wewe sasa kabla havijakukuta, wewe unaanza kubishana navyo. Sasa mimi na nani mjinga sasa? Yaani mimi naongea vitu vya mbele ambavyo vinakuja kutokea na vitakukuta hata wewe. Lakini kwa sababu wewe hujui vitu vya mbele, kwa sababu huoni mbele, unakuta unajikuta unashindana, unabishana. Ni upumbavu huo, ni ujinga tu. Na kwa sababu unaongea ujinga na ujinga wenzio watakusupport. Kwa sababu wako wengi kama wewe, wako wengi sana watu kama wewe. Yaani Yesu alishaniambia kuna watu wajinga wengi sana. Sivyo utakuwa kama Yane na Yambre. Maana yake ni mtu ulioharibika akili. Sawa? Ukiwa kama Yane na Yambre kushindana na Musa. Kwa hiyo utakuwa ni mtu ulioharibika akili. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa nakuuliza hivi, wakati wa Elia manabii wa Mungu hawakuwepo? Je, unajua viwango vya kiroho na uwezo wa wale manabii wa Mungu ambao walikuwa wanapigwa na manabii wa Baali mpaka wakakimbia? Na je, unajua level ya Elia kushusha moto ilikuwa ni level ya kiungu? Na kwa sababu ni level ya kiungu na Mungu wake ndio mwenye nguvu, ndio maana Mungu wa Baali alistopishwa, alisimamishwa. Maana yake Elia alimmiliki Mungu wa Baali, na ndio maana Mungu wa Baali hakuweza kushusha moto tena. Umeelewa? Yaani Elia alimiliki anga lote, alimiliki taifa lote katika ulimwengu wa roho, ndio maana akawadhibiti Baali. Sasa wewe unalijua hilo? Hujui vitu kama hivyo, subiri usikie kwa wachawi tu. Wanakupa hekima ya kichawi, lakini hekima ya Mungu unataka kushindana nayo, utapata tabu na kuonea huruma. Na kuonea huruma tu. Wewe jifunze, uendelee kujifunza. Amen. Mimi nakuonea huruma tu, acha nikusamee bure tu. Amen. Nimeona hapo, mimi nimesema sawa. Mtu akicomment upumbavu na mimi namjibu upumbavu. Si nimeongea jamani? Umecomment hapo nauliza hiyo milioni 10 nataka kufanyia nini? Nimekwambia tu milioni 10 bwana. Mimi nataka nikamtolee zamana Mbarikiwa. Sawa? Kwa sababu umeongea upumbavu nimekujibu upumbavu. Sema wewe unataka kukalia kwenye hicho kiti, hicho kiti ukiwezi, unataka kukalia hicho kiti ili iweje? Nataka nikalie hicho kiti ili nikamtoe Mbarikiwa. Vipi hapo unaonaje? Umekaaje? Kwa sababu unaongea upumbavu, yani elimu yako ya kiroho na uwezo wako ni mdogo sana. Yaani imeonyesha jinsi gani fikira zako na akili zako ni ndogo sana kuhusu Mungu. Sawa? Sasa na wenzako kuna wengine wengi kama wewe. Uwezo wao na akili zao ni ndogo sana kuhusiana na Mungu. Mimi nimekwambia mimi ni zaidi ya hiyo nafasi ya urais. Nabii ni zaidi ya rais, zaidi ya mfalme. Ndio maana nabii ndo alikuwa anatumika kumpaka mafuta mfalme, kumtia wakfu mfalme, kumtia wakfu mtu awe mfalme, akae kwenye ile nafasi. Maana yake nabii ndo anamweka yule mtu pale. Yaani Mungu ndo anamweka mfalme kupitia nabii. Kwa nabii ni zaidi. Kama hutaki kaa hivyo hivyo.
Daudi alipakwa mafuta akiwa na miaka mingapi? Wakati Sauli anatawala, Daudi alipakwa mafuta akiwa na miaka mingapi? Nabii ndio anayeshikilia ulimwengu wa roho, nabii ndio anayetawala. Sasa hiyo kitu shetani, manabii wale wa kumiliki walikuwa hawapo, ndio maana shetani akajimilikisha. Unaelewa? Shetani alijimilikisha hiyo nafasi. Sasa manabii tumerudi kuimiliki hiyo nafasi, ili Mungu aliyekuwa anamsikia agano la kale, agano jipya huko kwenye maandiko, ndio utamuona sasa hapa. Amen. Amen. Anasema mjibu mpumbavu sawa sawa na upumbavu wake. Usimjibu mpumbavu hekima ukaja kufanana naye. Mjibu mpumbavu sawa sawa na upumbavu wake. Sawa. Kwani Kutoka 7 pale ule mstari wa kwanza usikie na wanavyosema. Na mimi nimesema hivi, sasa hivi mimi nitakuwa sikusomi kila andiko na kana kusomea. Mimi nitakwambia tu imeandikwa kwenye kitabu fulani 1 2 3 imeisha. Wewe ukatafute mwenyewe. Amen. Nitakwambia ukusoma Kutoka 7. Mungu anamwambiaje Musa? Mimi Bwana nimekufanya kuwa kama Mungu kwa Farao. Mungu anamwambia Musa, nimekufanya kuwa kama Mungu kwa Farao, na Haruni atakuwa nabii kwao. Kwa Musa kama ni Mungu, kazi yake ni kutamka. Haruni anasema inakuwa. Sikia Musa alivyokuwa anasema, kesho majira kama haya nzige wataingia nyumbani mwako. Amen. Manake ameamuru. Manake yuko ni Mungu kwa Farao, anaamuru na imekuwa. Kwani Musa hakuamuru? Hakuamuru? Nakuuliza, hakuamuru? Kesho itakuwa hivi na ikatokea. Haikutokea alichozungumza Musa? Kwani Mungu alikwambia kitu hakitokei? Si kinatokea. Kisipotokea nini kinakuwa? Manake hukusikiliza au ulisikiliza kulingana na agizo lenyewe linasemaje, ufanye au usifanye. Amen. Si ndio? Sasa mimi ninawaambia hapa, kesho ambayo ni mwakani mji unaangamia kama Sodoma na Gomora. Nimeshamaliza. Kwa kama upo Kigamboni endelea kusubiri hapo hapo. Najua watu wengi wana smartphone, yani mtatafuta pa kuzipeleka, mtarekodi na TikTok zenu hizo, mwisho wa siku hatutawaona tena. Itakuwa ni bye bye. Amen. Bwana asifiwe. Sasa ni nini? Maana yake hujui maandiko. Mungu anamwambia Musa, ninakufanya kuwa kama Mungu kwa Farao. Mteteeni Yesu, yeye atamiliki hata japo wafanyeje, lakini yeye atamiliki. Hizo nafasi ni Mungu alikuwa anatawala, manabii ndio walikuwa wamekaa kwenye hizo nafasi katika ulimwengu wa roho. Ndio maana manabii wakizungumza kitu amezungumza. Sasa nyinyi mnakataa manabii leo, mnafanya wanawake kuwa wachungaji makanisani kwenu. Mnakataa nabii. Sasa hilo kanisa itakuwa kiroho, litakufa tu. Maana nabii ndio msingi wa kanisa. Mithali 8 hapa, ngoja nimalizie na haya nikuache ndugu yangu, maana naona una tabu nyingi sana. Una tabu nyingi. Anasema hivi, Mithali 8 mstari wa ngapi? Mithali 8 mstari wa 4 anasema hivi, enyi watu nawaita ninyi, na sauti yangu ni kwa wanadamu. Enyi wajinga fahamuni werevu, nanyi wapumbavu mpate moyo wa ufahamu. Wajinga na wapumbavu na werevu mpate moyo wa ufahamu. Sauti yangu ni kwa wanadamu. Yaani Mungu anatumia watu. Ndio anachozungumza hapa. Maana kinywa changu kitasema kweli, na uovu ni chukizo katika midomo yangu. Amen. Umesikia? Umesikia Bwana? Nikuulize swali moja tu la kiroho katika level fulani ambao labda unaweza kunisaidia. Sawa. Ulize hilo swali. Hivi katika Biblia yako kuna andiko limesema hivi, mimi ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu wengine, usifanye sanamu ya kuchonga kitu chochote duniani wala mbinguni wala majini.
Wala katika anga. Unajua hilo andiko lina maana gani? Yaani unajua kwa nini umeambiwa? Si unanielewa nayazungumza hapa? Unajua hayo? Hayo yote unajua wewe kwa level yako ya kitoto ya kiroho. Level yako sio ya kwanza, sio ya pili, huwezi kuelewa vitu vya chuo kikuu. Huwezi kuelewa vitu vya chuo kikuu kama hivi ambavyo mimi nazungumza. Kwa hiyo unachotakiwa ujifunze tu, uendelee kujifunza ili ukomae kiroho. Mmekuwa walimu, mwalimu kwa muda mrefu, sasa mmepaswa kufanya nini? Kufundishwa na mtu wa Mungu maneno ya Mungu. Kasoma Waebrania. Mmekuwa walimu muda mrefu mkifundisha, lakini sasa lazima mkae mfundishwe na mtu wa Mungu, mtu wa mbinguni, maneno ya Mungu. Amen. Sasa ungeyajua haya ungekuwa unaropoka ropoka, unavoropoka wewe na kikosi kazi wenzako. Yaani mimi sichagui. Yaani mimi siendi, yaani mimi siendi, yaani mimi sifuati upepo. Yaani kwamba naenda huku, naenda huku, naenda huku. Yaani mimi nasimama kwenye ukweli kwamba nyinyi mnalaumu bure, mnaongea upumbavu kwa sababu hamjui kilichopo mbele yenu, yaani hamuoni. Sasa mimi niwapendelee nini? Ushawahi kusikia mimi naitukana serikali? Au unasema serikali ni ya wao, au serikali ni ya uovu, serikali inaonea watu? Mbona nimepelekwa polisi? Ushasikia na nimerudi nikaanza kusema oh, serikali ya uovu, serikali, kisa nimepelekwa polisi. Nimepelekwa polisi, namuuliza bwana, hii ni kwa nini inakuwa hivi? Ananiambia hey, sio utapelekwa mara tatu, yani utakuja huku mara tatu. Shida nini? Ananiambia hakuna tatizo lolote, ila muda umefika. Unatakiwa ufanye 1 2 3. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ningekuwa mpumbavu kama nyinyi, kazi ya Mungu, Mungu ametenda mambo yake, wewe unaanza kulaumu watu. Ukishajua kwamba kitu Mungu amefanya, sasa unamlaumu nani wakati ni Mungu amefanya? Kama una makosa tengeneza na Mungu wako sasa. Kama ni Mungu yeye ndio amefanya, nyamaza. Kama ni makosa yako, tengeneza na Mungu wako. Lia, mtafute Mungu wa bidii, omba msamaha kwa Mungu wako. Unakaa unabwaja, serikali ya ovu, serikali ya ovu, serikali ya ovu, serikali ya ovu wewe. Unajua anayesimama, anayeongoza, ndio maana nasema mlivyoambiwa nendeni kwa Musa. Mnajua Musa aliyechokibeba? Au mnajua Musa ana nini anachokimiliki? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niishie hapo. Machache tu nataka nikupe, marefu zaidi kuhusu lawama zenu na nini na vitu vingine. Kuna video inakuja video kwa ajili yako. Amen. Na ujinga na namna ambavyo mnatakiwa kwenda, muwe na macho, sio mnakurupuka kurupuka. Amen. Mungu awabariki sana.